Wamepanga hiyo mkutano ya empowerment, ile pesa ya wizi, na kama vile Riggy G ametuambia, hata mimi nimeambia watu wangu waamke asubuhi na watu 20,000, kila mtu apate 5,000 5,000, kesho tuwanyoe milioni 100. Harambee! Harambee! Sasa sisi tunasema kazi na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Munyoro kutoka eneo bunge la Kigumo, huko ni Murang'a, na sisi tumekubaliana na yale yote yamesemwa hapa, tumekubaliana na yao na tunaendelea kuwashukuru. Mmesimama na sisi, tutasimama na nyinyi, lakini pahali tutakosania ni mkibadilisha mwenendo, mseme tu badala ya nini one one. Mungu awabariki.
Harambee! Siski, harambee! Kwa majina naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya Embakasi Central huko Nairobi ama area ya Kayole. Kwanza niwashukuru kwa sababu mmetukaribisha vizuri na tumefurahi. Tuseme vile viongozi wetu wamesema, hiyo niwarudishie watu wa hapa Mwingi shukrani kwa sababu injinia ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye ile bunge ingine, tumekuwa na yeye hii bunge, muendelee na yeye kwa sababu najua ni mtu mzuri. Pia ni Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Mwago wa Mosmaina, mbunge wa Starehe constituency pale Nairobi CBD. Pale penye Kasongo waliua vijana wetu, akamwaga damu hapo, na ili kuwapea familia 2007 na wale waliua last year, kuwapea pole, tutampea pole 2027 kwa debe, pole kwa kutuma Kasongo nyumbani Sugoi, alafu after miezi 2 tumweke Kamiti, alafu situmalize, si ndio? So mimi nasema vijana fire, vijana fire, mko tayari sasa tupiganie taifa? Mko tayari tupiganie taifa? Mwambie hakuna mtu anamuogopa, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Harambee! Harambee! Jina ni Kaguchia, Mukurweini constituency pale Nyeri wa Munyoro. Sasa mkisikia Mamba akisema ya kwamba Kiboko ni mgonjwa, lazima muamini, kwa sababu Mamba ndiye anaishi kule na Kiboko kule kwa mto. Sasa ukisikia Riggy G akisema wakiwa hapa na Muturi wakisema ya kwamba yule Kasongo pale yuko na shida, mjue wanaongea ukwe. Sisi tunasema ya kwamba walisema huyu Riggy G ndiye shida, watamtoa ndio shida ya Kenya iishe. Imeisha. Nimesikia Junet Mohamed pale juzi akilialia pale bunge, analia akiuliza nani atatutoa kwa hii shida? Nani atatutoa kwa hii shida ya Riggy G? Nani atatutoa kwa hii monster? Mimi nataka kukuambia wewe Junet Mohamed, kulia hujalia, bado hatujaanza. Hii itakuwa shida kwenu kwa sababu mlidanganya wa Kenya na mnajua ya kwamba Riggy G alikuwa anasimamia ukweli. Sasa watu wa hapa Ukambani, watu wa pale Mount Kenya na watu wote wa nchi ya Kenya tunashikana tukisema ni one, ni one. Comrades power! Comrades power!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kamanda Mwafrika kutoka constituency ya Roysambu, Nairobi County. Si mnajua wakimbiaji? Wakimbiaji wakiwa kwa uwanja wanaambiagwa hivi, get into your marks. Mtu anakaa mahali sasa ataanza kukimbia, si ndio? Get into your marks. Alafu wanaambiwa get set. Get set. Leo tumekuja hapa kumwambia Kasongo.
Get into your marks. Get into your marks. 2026 tumwambie get.
Haya basi, tutaanza na Makueni. Wabunge wa Makueni mkuje mbele hapa, tukianza na Jessica.
Harambee! Harambee! Naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa kuja hapa Tseikuru huku ni njia ya kuonesha Mungu anatupeleka pahali. Tumekuja hapa tukimkaribisha. Sisi ndio tulisema pale bunge finance bill, vijana mkakuja pale tukakula chumvi, mchele bila chumvi na nyinyi, si ndio? Na sisi tukasema majenzi, mulituambia mkipeleka Gachagua hata nyinyi muende. Si hatukumpeleka. Asante kwa wale wamekuja kusema asante. Tuko safarini pamoja.
Asante, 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 asante. Kwa majina ni Engineer Nzambia, Member of Parliament Kilome. Wetu harambee! Harambee! Yangu itakuwa rahisi tu. Na nataka kurudia ile nimekuwa nikisema. Sasa hapa tuko leo, mumeona wazi kama tena kuwaombea wakae pamoja kama super glue. Hapo ni sawa sawa. Harambee! Namna hiyo.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua kufanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mimi namwambia Kalonzo hayuko tayari kufanya na mtu anaua Gen Z wetu, ako tayari saa hii na ako busy akitengeneza serikali ya 2027. Harambee!
Asante na wasalimu wapendwa wa Tseikuru. Harambee! Mimi langu ni kutoa shukrani kwa mzee Rigathi. Leo amefurahisha roho zetu, ameturudishia shukrani kwa maana tulikataa na yeye akasema Wakamba asante. Mzee Rigathi, nikwambie shida tulio nao ni kubwa. Mimi kama mama ninapoangalia stress ya Kenya imekuwa nyingi sana kiasi ya kina mama hata hatuoni sasa wakiwa na mimba. Wajua mwanamume akikosa pesa apate stress, system zote huwa zinakwenda chini. Ni ya kwamba mkuje muokoe Kenya hii. Jambo la mwisho ni kusema hivi, Mzee Rigathi, upendo ambao umetuonesha, wewe ni kioo cha jamii. Kenya hange kununua kakupande kwake. Asante na ubarikiwe sana. Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka kule Matungulu. Mimi leo sina mengi. Wakenya ambao wako na macho, wale Wakenya ambao wako na masikio, wale Wakenya ambao wanaelewa siasa, declaration ya Kitui imefanyika leo na kuingia katikati yenu. Sisi tuko tayari kupita na yeye.
Tumtupe mto Tana aangamie bahari Hindi na tubaki.
Harambee. Nikisema kitu mnasema one time, si ndio? Jamaa aliongeza bei ya kitambulisho ambayo tulikuwa unapewa bure. Semeni nini? One time certificate shilingi 50. Tunasema nini? Jamaa alitudanganya bottom up. Tunasema nini? Siri ni moja tu. Siri ni kuchukua kura na kuhakikisha tumepiga kura ndio tuweze kuhakikisha huu jamaa ni nini? Bas, harambee! Harambee! Mungu awabariki sana.
Hey! Kwa jina ni Joyce Kamene Kasimbi, Mwaito wa Machakos County. Tuko na furaha sana kwa wageni wetu, His Excellency Riggy G na party leaders wale wengine. Sisi tunafurahi kwa sababu tumeona profesa wa hesabu. Tumepatiwa formula ya 2027. Na mimi ni kuambia tafadhalini, kura tukue nazo. Ukambani lazima tupatiane votes not less than 4 million. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Uwezo tuko nao hatuna. Asanteni sana, tujipange, tukue na harambee. One term lazima ionekane. Na His Excellency Kalonzo Musyoka, hakuna tafadhali ataingia State House. Asanteni sana.
Harambee! Mtu ya Kanairo, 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 Kanairo. Harambee! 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 Asanteni sana. Jina langu ni Mawathe, mbunge kule Kanairo, mahali panaitwa Embakasi South. Mimi nataka kuwashukuru sana viongozi wetu wa leo, sababu mmetuambia leo vizuri ya kwamba mtakaa mmeungana mpaka mwisho. Atakayekuwa president wa sita in 2027 ameketi hapa nyuma, hiyo tumejua. Na wale watadividiana, watapigania viti. Leo mmesikia kutoka kwa viongozi, mmesikia kutoka kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wale wengine wote, Mheshimiwa JB Muturi, wamekubaliana ya kwamba watatoa mtu mmoja, mwingine akuwe deputy president, ndipo tukomboe Kenya. Tumeumia siku mingi sana, bei hii uchumi inatufinya, ushuru unatufinya, housing levy inatufinya. Kwa hivyo tunasema nini? Harambee! Harambee! Mungu anawapenda.
Haya, harambee! Harambee! Mimi ninaitwa Daktari Makali wa Amulu, mumbunge wako yakitwi kati nundu akwitha twi kichasuo mukamba asya mundu kakwimya mbua yaua umona thano umona mundu kakwimya mbua yaua umona ende nimwona andu mete aru twimya ba mbua yaua tumekanga utumile mubeane tumothajo mezo twimya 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 ekaini nene ina Kenya yule na Kiswahili kinini. Wakenya wenzangu, ili jamii ya Wakamba tulipopata uhuru mwaka wa 1963 tuliwapea kijana yetu Kisoi Munyao, akaelekea pale Mlima Kenya akabadilisha bendera ya Wakenya. Bendera imekaa ikipepea wakati wa Kenyatta mwenyewe, ikapepea wakati wa Moi, ikapepea wakati wa Kibaki, ikapepea wakati wa Uhuru. Lakini sasa Mheshimiwa Ruto ameteremusha bendera.
Ameteremsha kwa nini? Kwa sababu ameharibu, ufisadi umezidi, mambo ya afya ameharibu, na hata masomo ya university ameharibu. Sasa sisi kama jamaa ya Wakamba, jamii ya Wakamba, tuko tayari kuwapatia kijana mwingine, kijana ambaye anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, aweze kufanya nini? Kupandisha bendera. Hey, are we ready to provide to this country a leader mwenye atapeperusha bendera? Alama kwa zetu manenge mutongo yakambaliza kibendera na maana hata. Na mwana mwe makeye mumene magethwa ni mabiye. Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Wacha nichukue na asante. Ndatwi kanisa kukotwe mubea. Lakini sasa yetu ni moja tu. Wao wametuambia wameshikana. Nilikuwa na shaka na hiyo. Lakini wao wamesema wameshikana. Na sisi wa Kenya tushikane. Wa Kenya tutashikana. Wa Kenya tutashikana. Na kila na tukuboya na tukwaza kura, ni tukwaza ikura. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Edith Nyenze, Member of Parliament, Kitui West. Asante.
Asante, asante. Wiper! Wiper! Mwĩai nĩ mũseo na mavinda othe. Ye. Kwa majina naitwa Charles Nguna ama CNN MP wa Mwingi West. Mimi nataka kusema ya kwamba tusahau ambayo yaliyopita, tugange yajayo. Tumemuuliza kiongozi wetu ashikilie uwanja, ashike barabara, atambe sasa kokote hii nchi yetu ya Kenya, na mkakubali atoke hapa Ukambani ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba chama yetu ya Wiper tutaunda na tutaenda kwa negotiation table, tupewe haki yetu. Na sisi nasema Kalonzo Musyoka ametosha, ama namna gani? Ama namna gani? Wiper! Wiper! Asante sana na Mungu abariki.
Haya, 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 haya. Harambee! Haya, haya, sawa, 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 tuko sawa, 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 sawa. Sawa, sawa, asante. Sawa, sawa. Harambee!
Halo? Halo?
Harambee! Mwai ni museo na mavinda onthe Sekuru ni kukiweka na kwinokwa. Sekuru ni kukiweka na kwinokwa. Wageni wetu tunashukuru sana. Kutoka, si mumeona ama mjaona? Tumekubaliana ya kwamba agenda number 1 ya hii team ni Ruto to be one term. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? Jambo la pili, our agenda number 2 is to make Kenya do better. Hawa wageni wetu hapa na His Excellency Kalonzo wa Musyoka, hawa watu ndio watakomboa nchi ya Kenya na watafanya mambo differently. Sawa sawa. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tunaachilia His Excellency Kalonzo wa Musyoka, na sisi tutabaki Imara. Kwa hivyo, His Excellency, we release you and we bless you. Utuletee uongozi wa hii Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Haya basi, tunamalizia. Tukimalizia, nilikuwa nataka niambie our principals. Kuna madharau, tusikizane pale. Haya, tusikizane pale. Kuna madharau ilifanyika wakati wa before 2022 ambapo formula ilitumika kuchagua flag bearer, walitumia njia ya kufanyisha watu interview. Na mimi naomba Bwana Riggy G na Kalonzo mutafute formula ambayo haitatuletea aibu. Kwa hivyo kwa hayo mengi, nyinyi mrudi nyumbani vizuri na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Nzengo. Na uko ni wa makobia hii kalandi. Sasa tuko na MCAs, ningependa kukaribisha Speaker wa County Assembly ya Makueni atuletee MCAs wale wako karibu. Mheshimiwa Mbilu, karibu sana.
Haya, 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 harambee! Asante sana. Kwa niaba ya County Assembly ya Makueni, Machakos na Kitui, mimi nawakilisha Murang'a, Kiambu, Tharaka Nithi, Meru, wote wakiwepo, hata Taita Taveta wote. Na tumekuwa pale kama bunge, na kazi yangu kama speaker ilikuwa ni kuandika resolution. Mnataka kusikia resolution? We now want to put the question. Are you ready to vote? Will as many of the opinion that President Ruto will serve for one term say aye? The ayes have it. President Ruto will serve for only one term as approved in this declaration. Thank you. MCS. Tumesema. Yes, tuko na MCAs wako upande ule. Kwa heshima ya viongozi wamesema hawatakuja hapa mbele, ndio maana kwa discipline tunawawakilisha. Makueni, Machakos na Kitui wote wako hapo nyuma, unawaona wamejaa hapa. Thank you so much. I salute you, honorable members of the County Assembly.
Asante. Naomba tufunge kwa wimbo wa taifa tafadhali, stanza ya Kenya moja. Naomba zote.